Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga imetupilia mbali pingamizi la kumkataa Jaji Seif Kulita kuendelea kusikiliza kesi ya wachimbaji wadogo 18 wanaochimba madini ya dhahabu ambao wamefungua kesi ya madai ya fidia dhidi ya Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo wa Madini Tanzania FEMATA Bwana John Bina, wakidai fidia zaidi ya shilingi bilioni 1 baada ya kupoteza mali na vifaa vyao vya uchimbaji walipofukuzwa kwa nguvu kwenye machimbo ya dhahabu ya Imalamate wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Akisoma hukumu juu ya pingamizi hilo, Jaji Seif Kulita amesema baada ya kupitia sababu za pingamizi linalomtaka yeye kujitoa kwenye kusikiliza kesi hiyo, ameona sababu zote ambazo zimeelezwa hazina msingi na hivyo ataendelea kuisikiliza. Kutokana na maamuzi hayo, Jaji Kulita amemwagiza wakili wa walalamikaji kuwasilisha hati mpya ya madai mahakamani hapo Septemba 26 mwaka huu, ikiwa imeondolewa majina ya walalamikaji wawili ambao wamejitoa pamoja na gharama zao, huku ikipangwa kuanza kusikilizwa Oktoba 21 mwaka huu. Walalamikaji hao wamesema moja ya sababu za kumkataa jaji kuendelea kusikiliza kesi yao inatokana na kesi hiyo kuchukua muda mrefu bila ya kusikilizwa tangu ilipofunguliwa mahakamani hapo Oktoba mwaka jana, kitu ambacho wanahisi huenda kuna mianya ya rushwa inayofanyika kutoka kwa walalamikiwa.
Kesi hii mwanzo tulifungua Musoma. Musoma imekaa mwaka mzima, jaji akasema kesi tumekosea, inatakiwa kufunguliwa kanda ya Shinyanga. Musoma ilifutwa, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9. Hapa kesi tumekuja kufungua mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 10. Kutoka mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 10 kesi iko hapa hadi leo hii, bado mwafaka hujapatikana. Kwa muda wote haijawahi kusikilizwa rasmi. Yaani imekuwa ni tarehe, ni tarehe. Kiibuka hiki kinaenda hiki, ndio maana hata tukafika hatua ya kumkataa jaji. Hata Musoma ilikuwa hivyo hivyo, kama mchezo uliochezwa Musoma na ndio unaoendelewa hapa.
Kesi ambayo inatuleta hapa mahakamani haisikilizwi kwa wakati, maana tarehe zimekuwa nyingi tangu mwaka jana. Tarehe zimekuwa nyingi mara ya 4 sasa. Mahakama ndicho chombo pekee ambacho kinatoa haki pande mbili zinazokinzana, na ndio maana sisi kama tulivyofukuliwa migodi yetu tuliona ilitubidi tukimbilie hapa mahakamani, lakini cha ajabu tulipofika hapa mahakamani danadana zimekuwa nyingi sana. Hivyo hatuna hata imani na huyu jaji, tumemkataa, hatutendei haki.
Sisi kusema kweli, mwandishi wa habari, tumeshaumia sana na hili swala ambapo tunaona mahakama haitutendei haki. Maana kila tunapokanyaga ni tarehe, kila tunapokanyaga ni tarehe, na vile ukuta swala hili watu wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka Tanga, wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine wanatoka Mara, wengine wanatoka Simiyu. Kwa hiyo inakuwa ni hasara juu yetu. Mwaka mmoja sasa hivi na miezi mitano kesi haijaisha wala haijawahi kusikilizwa hata siku moja, kesi la msingi.